Waweze kuzichukua na kuzikamata, kuzifanyia kazi, watoe mchango wao thabiti kwenye taifa hili, sababu inawezekana wanayo mawazo mazuri, wanayo mikakati mizuri, lakini bado hawajajua ni njia ipi sahihi ya kupita kufikia kwenye malengo hayo. Kwa tulikuwa tunatamani vijana waendelee kuelezwa hayo, pamoja na mambo mengine mtambuka ambayo yanahusu vijana, mambo ya dawa za kulevya, ukatili wa kijinsia, virusi vya ukimwi na ukimwi, malezi, afya ya uzazi, mambo yote hayo ambayo yanahusu vijana, ili wapate malezi mazuri, wawe vijana ambao wanaweza wakasimama na kutoa michango wao thabiti kama tulivyoeleza kwenye taifa hili. Ndio ilikuwa malengo mahususi. Ni imani yangu kama tulivyoelezwa kwamba vijana watakuwa wamepata hiyo fursa kama walivyoeleza wataalamu hapo ya kuelezwa mambo hayo kwa kina na wenyewe kuuliza maswali, kujadiliana kwa pamoja. Kuna kitu cha ziada ambacho watakuwa wamekipata. Lakini pia ni maombi yetu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, makongamano haya yaendelee kuwa endelevu. Vijana waendelee kukutana na wataalamu na wabobezi mara kwa mara, waendelee kulelewa na kuelekezwa mambo hayo kwa kina. Hata kueleza tu mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, na yenyewe ni mada pana sana kubwa ambayo vijana wanaweza wakaambiwa, wakitoka hapo watakuwa mabalozi wazuri sana kwa serikali hii. Lakini pia kupitia utekelezaji wa shughuli hizo za serikali zipo fursa ndani yake ambazo vijana pia wanaweza wakazichukua na kuzifanyia kazi. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia na wao wana ya kwao ya kusema, wanaweza wakasema wakatoa maoni yao ambayo tunaweza tukayachukua kama viongozi kwenda kuyafanyia kazi, na baadaye utekelezaji wa shughuli za vijana itakuwa ni mrahisi zaidi, kwa sababu yatakuwa ni mambo ambayo yanatokana na wao wenyewe. Maana wakati mwingine tumekuwa tukiwashushia, wakati mwingine anaweza kuwa mambo ambayo hayaakisi uhalisia wa mambo yao vijana wenyewe. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo ndio ulikuwa mahususi wa makongamano haya. Kwa mnaweza mkaweka utaratibu kwa kila mwaka, kwa mwaka wa fedha, hata kota moja kwa mara moja, kwenye kota mara moja. Kwa hiyo tukiwa na makongamano kama manne hivi ya vijana kwa mwaka, tutakuwa tumepata fursa ya kutosha ya kuzungumza na vijana, kupata maoni yao na sisi kuwaeleza yale ya kwetu. Vijana wenzetu, nendeni mkayafanyie kazi yote ambayo mmeelekezwa. Mwenge wa Uhuru oye! Ili aweze kuleta tija na faida katika maisha yenu binafsi, lakini pia kwa taifa letu. Tunawatakia kila la heri na Mwenyezi Mungu awabariki sana.